Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mungu, ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, Mungu anatenda na anatenda kabisa kwa kiwango cha juu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatua wanangu wawili wawe watumwa wake. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiaje? Niambie kile ulicho nacho nyumbani. Mama huyo mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata. Kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na mwanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmojawapo, niletee chombo kingine. Mwanawe akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako, ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yatakayobaki. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tafakari yetu ya leo ni nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako. Nenda ukauze hayo mafuta na ukalipe madeni yako. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaongea juu ya roho ya madeni. Tunajua dawa la deni ni kulipa. Na leo tunaongea juu ya roho ya madeni. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi, hata vile mnanisikiza wana Padre Pio, tunashikwa na hii roho ya madeni, kwamba kila wakati tunashinda na kukopa, hata tunapopata kile kidogo kutoka kwenye kazi yetu kinaishia kwenye madeni. Roho ya madeni ni roho ya kutufilisi, ni roho ya kutufanya tuwe watu wa kutegemea watu. Tuwe tunategemea watu, watu ambao hatuko independent hata kwa kuongea, kwa sababu kila ambaye unakutana naye, kila ambaye anasimama mbele yako, anasimama mbele yako kwa nia ya kukudai, kwa sababu ulikopa pesa zake ama ulitumia vitu zake. Nitakana ufanye nini? Ulipe. Alikopesha sukari, alifanya nini? Ni lazima ukalipe, ni lazima ukazilipe. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ukazilipe.
Kwa hivyo roho ya madeni ni roho ya utumwa. Unakaa mtumwa, inakaa huko huru hata kidogo, kwa sababu unapotembea unapata umezingirwa na madeni. Unapotembea unapata umezingirwa na madeni, hauko huru, huwezi ukaongea, huwezi ukapiga hatua, huwezi ukajijenga, huwezi ukajiendeleza kwa njia moja nyingine, kwa sababu madeni inakusongesha nyuma, inakurudisha nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Inakurudisha wapi? Nyuma. Kwenye somo letu la leo tunakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii. Hii inamaanisha hii ni familia ya sala. Kama alikuwa mke wa miongoni wa wanafunzi wa manabii, inamaanisha hii ni familia ya sala. Na huyu alikuwa mjane, alikuwa amefiwa na mume wake aliacha madeni. Kumbuka hii ni familia ya sala, lakini bado wanapigwa nini? Na madeni. Hii roho ya madeni haichagui. Haitasema kwamba hapo hapo wanasali nisiingie hapa, nitaingia kule mbele. Hapana, inaingia hata kwenye wanasali. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mama anapoenda kwa Elisha anamwambia hivi, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemuia fedha amekuja kuwatua wanangu wawili wawe watumwa wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mume wangu amefariki na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu. Mcha Mungu ndio uzito huko. Kumbe kumcha Mungu kwa njia moja nyingine ni akiba. Kumcha Mungu ni akiba. Mke wake ametumia, alikuwa mcha Mungu. Yaani inamaanisha huyo Mungu akafanya jambo. Alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anasonga karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunapomcha Mungu ni akiba kwetu na akiba kwa familia zetu. Kwa hivyo tusichoke kumfuata Mwenyezi Mungu. Tusichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tusichoke kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Tuitii na tuitii kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamwambia kuna mtu ambaye alikuwa na deni lake, nitakana mume wa huyu mjane amlipe, na amekufa, na huyu mtu amekuja kutoa watoto wake awafanye wawe watumwa. Kumbe vile niwaelezea, madeni hutuweka utumwani. Madeni hutuweka wapi? Utumwani, na kufanya unakuwa mtumwa. Kwa hivyo hii ni roho ya kupambana nayo kabisa. Mimi sitaki kuwa mtumwa, wewe hutaki kuwa mtumwa, sisi hatutaki kuwa watumwa. Kwa hivyo lazima tupambane na roho ya madeni ikatuachilie. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Niambie kile ulicho nacho nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Nikusaidieje? Niambie kile ambacho uko nacho nyumbani. Mungu hutusaidia kutokana na kile unafikiria ni kidogo uko nacho. Hapo ndio baraka zinaanzia. Usidharau kile kidogo ambacho uko nacho nyumbani, useme siku nitapata pesa nyingi, siku nitafanya nini. Hicho kidogo chenye uko nacho ndio Mungu anatumia kucancel, kufuta madeni, kukufungulia njia. Kwa hivyo kuna wakati watu wengine wanafikiria kwamba wanangoja tu akuwe na vitu vingi, wanangoja tu akuwe na mali nyingi katika mikono. Ile kidogo ambayo uko nayo ndio Mungu anataka kutumia kukulipia madeni. Tumsifu Yesu Kristo. Ile kidogo ambayo uko nayo ndio ile Mungu anataka kutumia kukulipia madeni. Ndio maana Elisha alimuuliza, uko na nini kule nyumbani? Mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tayari mama anasema sina kitu kidogo, lakini ni mafuta ndogo tu ya mafuta niko nayo. Haioni kama ni chochote, haioni kama inaweza fanya chochote. Ni hiyo tu ndio niko nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema roho ya madeni inatuandama sisi wote. Nimesema roho ya madeni inatufuatilia sisi wote. Hiyo roho imetuandama mpaka hata watu wanasahau kuangalia kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwao. Wanasahau ku appreciate, kushukuru hata kwa ile kidogo, waone kwamba hii kidogo ambayo niko nayo itafanya kazi. Usidharau kile kidogo ambacho uko nacho, kwa sababu ndio hicho tu Mungu atatumia kukulipia madeni, atatumia kukubariki, atatumia kukufungulia njia zako. Wewe msadiki tu Mwenyezi Mungu. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata. Kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Kakusanye mitungi. Hii ni kama panua gala. Na hakusumbua kwamba naenda kuleta kuomba vyombo nitaweka nini? Imani. Tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu. Tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu.
Tunapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, mtashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atatufanyia katika maisha yetu. Tutashangaa vitu vingi vikubwa ambavyo Mungu atatufanyia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Imani. Akaenda akaomba vyombo na akasema, kisha uende wewe pamoja na wanao mujifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Hata aulize hii mafuta itakuwa inatoka wapi. Kujifungia ndani ni kukaa kwenye sala. Kujifungia ndani ni kufunga. Kujifungia ndani ni kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kujifungia ndani ni kuacha Mungu atende. Mara nyingi huwa tunasema nitalipaje haya madeni, nitalipaje hili madeni. Acha Mungu akulipie, jifungie ndani, rudi ndani, sali, mulilie Mungu na Mungu atatenda. Na Mungu atatenda. Mlilie Mwenyezi Mungu. Mungu atatenda. Mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Walifanya hivyo. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Alianza kumimina mafuta. Alianza kumwaga mafuta ndani ya hizo vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmojawapo, niletee chombo kingine. Mwanawe akamjibu, vyote vimejaa. Tumsifu Yesu Kristo. Vyote vimejaa. Vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Naomba mafuta isikome kutiririka mpaka vyombo vyote fanye nini? Vijae, kwa sababu tunahitaji. Tunahitaji, kuna vile itatusaidia hapo mbele, tutaona kwenye somo. Inahitaji. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze haya mafuta na kulipa madeni yako. Kumbuka alikuwa amebaki na mafuta kidogo, lakini muujiza umetendeka, mafuta imekuwa mengi. Anaambiwa kauza haya mafuta ulipe madeni. Mungu anatumia bidii zako kukulipia madeni. Mungu anataka ushirikiano wako na yeye kukulipia madeni. Tushirikiane. Taka mshirikiane. Huwezi sema tu Mungu nilipia madeni na hata kazi hutaki kufanya. Haujitumi. Uko tu kwa nyumba umekaa, unasema Mungu nilipia madeni. Atakulipia namna gani? Atakulipia namna gani? Tunahitaji bidii. Tunahitaji bidii ya kazi, bidii ya kutafuta, bidii ya kila jambo, ndio hata mambo mengine ifuate. Kwa hivyo leo tunapoomba Mungu atulipie madeni, tunakataa roho ya uvivu. Tunataka watu ambao wanajituma, watu ambao wanafanya nini? Wanajituma. Tuwe na bidii ya kufanya kazi. Haya, nendeni ukauze mafuta, uza yote ulipe madeni. Jamani, tuweke bidii kupitia kwa bidii zetu. Kama uko na deni la mtu kalipe, ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yatakayo baki. Ukishamalizana na madeni, itakayobaki ndio unatumia kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya madeni. Jamani, hii roho inatuandama sana. Hii roho imetuandama wengi wetu, imetupiga na tumepigika. Umekopa kazini, umekopa kwa chama, umekopa kwa marafiki zako, umekopa kwa bank, umekopa mahali pengi. Sasa hii madeni inakuangalia. Hawa watu unaogopa hata kukutana nao. Unaogopa hata kuenda misa kwa sababu utakutana na wenye wako na madeni zako. Unaogopa kwenda jumuiya. Ambie Mungu kanilipie madeni, na Mungu atakupa program ya kulipa. Mungu atakuwezesha kulipa. Kumbuka kwa mfano huyu mama ni mama mjane, tayari hana uwezo. Tunajua hiyo hali inakufanya tunakosa kuwa na uwezo. Na madeni yasipolipwa, wanao wawili wanaenda kufanya kuwa watu watumwa. Yaani kwa sababu ya madeni watoto wako wanaingia utumwani. Kwa sababu ya madeni watoto wako wanaingia wapi? Kwenye utumwa. Sisi hatutaki hilo. Watoto wako wanaingia wapi? Kwenye utumwa. Watoto wako wanaingia kwenye utumwa. Na pia maisha yetu yaweze enda mbele kama tunafuatiliwa na hii roho ya madeni. Roho ya madeni ni roho ya hasara, inafanya kila pesa ambazo unapata katika mikono zinaisha tu hata bila wewe kuelewa. Zinaisha ili uende ukope, ili uende utengeneze madeni mpya. Ili utengeneze madeni mengine mpya. Hii roho inaleta mahasara katika nyumba. Kwa mfano magonjwa tu from nowhere, magonjwa inaingia, huyu baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, watoto ni wagonjwa, sijui kuku ni wagonjwa, kila kitu ni mgonjwa, shamba ni mgonjwa, kila kitu ni mgonjwa, ili ukakope pesa ukatibu hao watu.
Yaani mikosi inafuata mikosi baada ya mikosi. Na unapata pia njia za kifedha, watu ukiwa na roho kama hii ya madeni, njia za kifedha hufungika. Kila mahali unajaribu kugonga mlango ufunguliwe, yani unapata ni kugumu sana. Yaani chochote cha kukuletea pesa katika mkono kinafungwa. Dili yote ya kukuletea pesa katika mikono yako inafanya nini? Inafungwa ili usipate chochote. Inafungwa ili usipate chochote, ili usipige hatua, ubaki mahali pamoja, ubaki ukiombaomba, ubaki ukiteseka. Roho ya hasara inakufuata. Kama uko kwenye biashara, unatengeneza hasara, unaleta bidhaa zinaharibika, zinavunjikia barabarani, zingine hata hazikufikii, mambo mengi. Kama unauza vyakula zinaharibika, ili utengeneze hasara uende ukakope. Ili utengeneze hasara uende ukakope mahali ndio uweze kulipa hayo madeni. Ni kuomba Mungu kweli, wana Padre Pio tumechoka na hii roho ya madeni. Mungu na akatulipia madeni. Najua hili somo linaguza kila mmoja wetu. Tumekopa kwa chama, tumekopa kwa wenzetu, tumekopa kwa jumuiya, tumekopa kwa bank, tumekopa kwa taasisi. Yaani unapata tumezingirwa na roho ya madeni na inatufanya hatuko huru. Tuombe Mungu atuondolee roho ya madeni, jinsi alivyoondolea huyu mwanamke mjane, nasi pia akatuondolee. Tunataka tuwe huru. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo la leo. Nakushukuru kwamba umesimama na watoto wako kwa njia ya kipekee. Mungu, roho ya madeni imetuandama katika kazi, katika biashara, katika familia zetu, mahali pote tunakaa, tunaandamwa na hii roho ya madeni. Mungu, katumie kile kidogo ambacho tuko nacho katika mikono zetu kutusaidia, kukifanya kiongezeke, kiweze kutusaidia kulipa madeni yote ambayo iko upande wetu, kulipa madeni yote ambayo inatuandama, kulipa madeni yote ambayo imeingia katika mikononi mwetu. Na Mungu, tunapolipa madeni tubaki na cha kutumia sisi na watoto wetu, na utusaidie tusiingie tena baada ya kulipa madeni, tusiingie tena katika madeni mengine. Maana mara nyingi tunakopa ili tulipe deni, mwishowe tunakuwa tumeongeza deni kwa deni. Simama na sisi Mungu. Mungu, kule ambako tumeumia kwa sababu ya kutolipa madeni, naomba utusamee, utuponye na utuweke vizuri. Fungulia watoto wako njia, tupe ushindi na tulipie madeni. Tuondolee roho ya madeni katika mikononi mwetu. Roho ya hasara na madeni iondoke katika mikononi mwetu. Mungu atulinde, Mungu atukinge na mabaya ya shetani, Mungu atupe sisi wote amani na tupiganie katika yote ambayo tunapitia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tunaomba kweli Padre Pio, kupitia kwa maombezi yako, Mungu akatupe mafuta ya kutosha, tuuze, tulipe madeni na tubakishe ya kutumia katika maisha yetu. Tusiwe na ufukara na umaskini katika mikono zetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi, endelea kutuombea mazuri kutoka kwa altari yako. Napoenda kuwabariki, naomba Mungu akulinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli roho ya madeni ipo, ni ukweli, lakini tuombe Mungu kupitia kwa maombezi ya Padre Pio, Mungu akatulipia madeni na tubaki na chakula, tubaki na cha kutumia. Tuendelee kuishi vizuri kwa amani na kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Asanteni sana.